Babylon, asante, ndio hilo ndio nilikuwa nikitaka kusema. Babylon ilikuwa iko Iraq na wengi waliishi huko, na kuna visa vingi, ukisafiri uende ujionee, historia bado iko. Fulani yuko hapa, fulani yuko amezikwa hapa, fulani katika mitume nini, kuna mahali alipozaliwa huyu mtume, Nabii Ibrahim amezaliwa huko, sijui nani amezaliwa huko. Na ukienda hiyo tunazunguka mpaka tunafika upande wa Syria ambapo kuna hiyo Damascus na nini haya, na tukienda tunakuta kuna watu wamezikwa huko watukufu. Tunaenda mpaka Palestine, eh? Hashim amezikwa huko, babu ya mtume. Kuna nani, Yusuf amezikwa huko, nani ni mitume wengine, Yakub pia nafikiri amezikwa pia huko na wengineo wote. Sasa ni sehemu ambazo zilikuwa ziko karibu. Sasa kwa hivyo wote waliishi katika zunguka zunguka, walikuwa wakizunguka na wanapita sehemu hiyo, na walikuwa kwa sababu ya kwamba hiki ni kitu ambacho kitatokea katika historia, walikuwa wenyewe lazima wapitishwe, waone, wafundishwe, na pia walikuwa wanalazimika kuchukua nini ahadi, kutoa ahadi na kukubali, yani kwamba hakuna yule ambaye alikuwa anakubaliwa kuwa ni mtume akubaliwe kama, yani kwamba sasa ameteuliwa kama mtume, ila kwa nini? Kwa kupiga shahada na kumkubali Mtume Muhammad ya kwamba ni mtume wa mwisho na kukubali akina Bibi Fatima. Kuna hadithi zile zinazungumzia walikuwa ni katika ahadi zile na kuhusu Imam Hussein na hayo mengine yatakayokuja. Hilo ni jambo ambalo alikuwa wenyewe wanakubali, yani lazima akubali na ashuhudie na nini, ni katika mambo ambayo yatakayokuja siku ya mwisho. Ni kama vile sasa sisi tuko katika zama hizi, lakini katika yale ambayo yatakayokuja ni katika mambo ambayo lazima tuyakubali, tuyaamini, ambayo yatatokea katika zama za baadaye, kwa kuhusu siku za Imam kudhihiri. Hiyo ni jambo halijatokezea, lakini tunalazimika kulikubali na kuliamini. Kuna mambo ambayo yanahusu raja. Raja ni kwamba kuna watu watafufuka waliokufa na watarudi, mitume, maimamu na nini na mengineo mengi ambayo yanakuja, ambayo saizi hayapo, lakini tunalazimika kuyakubali. Vile vile wale pia walikuwa wakilazimika kuyakubali na wenyewe practically pia walikuwa wakipitishwa. Sio Karbala tu peke yake, kuna sehemu zingine, kwa mfano hapo unaitwa Masjidu Sahla, mahali ambapo imam ndio atakuwa ni maisha yake ya mwisho, atakuwa akiishi kama nyumbani kwake. Ni mahali ambapo mitume wote washapitia, na hata kuna sehemu ukienda unaambiwa kwenye huo msikiti, unaambiwa hapa ndio Nabii Ibrahim alikuwa akianzisha vita, akienda vita alikuwa haya Nabii Idris sijui nani, yani kuna wanaziita makamati za mitume wengi, kila mahali unaambiwa ukienda swali raka mbili, swali raka mbili, swali raka. Na kuna sehemu ambayo inaitwa wanasema maqam as-salihin, yani mitume wote waliwahi kuswali hapo, hakuna hata mmoja katika wema aliwahi kupitia bila kuswalia sehemu hiyo. Ni kama vile Kaaba pia mitume wote wamepitia pale, hakuna yule ambaye hajapitia hapo. Na hata mitume karibu 400 sijui hao ngapi wamezikwa nyuma ya Kaaba. Inaitwa sehemu inaitwa Hijri Ismail. Nabii Ismail mama yake amezikwa hapo nyuma ya Kaaba. Kuna ile ambayo huwa iko round, au mitume wengi sana wamezikwa hapo karibu 400 na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni kitu ambacho